Hii ni Mtoro TV.
Billahi samiin alim min shaitani rajim. Sharatu bitauhidi lilahi mubasmila saakhtim bidhikri lhamidi mujammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri lunquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani zangu, ama siku hii ya leo ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa mada yetu tuliyoianza inayosema uchawi wa nywele. Sasa tulipoishia, tuliishia kwenye kisa cha kurogwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukaishia pale alipokuwa amelala na kujiwa na malaika wawili, mmoja akiwa miguuni kwake, mwingine akiwa kichwani kwake. Sasa wa miguuni akaanza akawa namuuliza mwenziwe, asema ma waj'u rajul, asema ni tatizo gani alilonalo huyu aliyelala hapa? Huyu mwenye kujibu swali akajibu anasema matbub, yani amerogwa. Kisha huyu akamuuliza tena mwenziwe anasema waman tabbahu, nani aliyemroga? Huyu mwenye kujibu swali akasema Labid ibn Asam, sema aliyeroga anaitwa Labidi mtoto wa Asam. Huyu mwenye kuuliza swali akauliza tena asema fi ayi shay'in, sasa kama karogwa huyu ni kwa nyenzo gani zilizotumika mpaka akarogwa na akawa katika hali hii ya maradhi? Huyu mwenye kujibu swali akasema fi mushit wa mushtahu wa jafu talati nakhl dhakar, sema huyu karogewa kwa kutumia kishanuo chake, pia kwa kutumia nywele zake zinazokatikia katika yale meno ya kishanuo chenyewe wakati unapokuwa ukishana, halafu na zile nini za tende zile zikawa zimetumika kwa ajili ya kumrogea huyu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya nyenzo ambazo zilizoelezwa na malaika kwamba ndizo zilizotumika kumrogea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi leo nipo kwenye mada inayoelezea uchawi wa nywele. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa kwake haina maana ya kwamba yeye ni dhaifu au yeye ni mnyonge, bali kurogwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusudio maalum kabisa na ni mpango maalum wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala umtokee mtume wake ili sisi umati wake tupate kujifunza jambo kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba imekuwa kwenu kwa mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kilichokuwa chema. Kwa sipatikane mtu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni dhaifu, mnyonge, karogo. Hapana, yani imefanyika hivyo ili iwe ni fundisho, kama jinsi ambavyo imefanyika kwa mtume kupigwa na baadhi ya watu mpaka damu zikamtoka na nini. Haina maana kwamba wale ndio wenye nguvu sana ya kuweza kumdhuru mtume, bali ni maalum, ni kitu maalum hasa Mungu kakipanga ili sisi ummati tupate kujifunza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Na Bwana Mtume alipoinuka pale usingizini akafuata maelekezo aliyoyapata katika ndoto yake, kwa sababu mpaka sehemu uchawi ule ulipoenda kuwekwa wale malaika walielezea, anasema upo katika fibiri Dharwani, upo katika kisima cha Dharwani, cha Bani Zuraiqa, ambao ni Wayahudi hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na masahaba wake akiwemo Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn Awam, sema wakaenda mpaka kwenye kile kisima. Kufika kule, maajabu ya kile kisima wakakuta kina maajabu na alama toshelezi za kishetani kabisa yani. Lakini walichokifanya haraka ni kutoa yale maji ya kile kisima na kumwaga nje, na kisha kule chini kabisa kwenye kile kisima wakakuta kuna jiwe kubwa, na lile jiwe wakaliinua kuliweka pembeni, kisha ili waendelee na shughuli yao, lakini wakakuta kuna kishanuo na nywele za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tena zile nywele ziko zimefungwa mafundo 12, na yule bwana akachomeka sindano ndani mwake katika zile nywele, na hapo ndipo ikawa chanzo cha maradhi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi tukasema haya yamemkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaeleza kwamba pia uchawi huu mara nyingi huenda kujikita katika ubongo wa mwanadamu, na ndipo kuanza kuzalisha maradhi mengine ndani ya mwili. Na ndipo tukakwambia kwamba tumekuandalia na dawa yetu maalum ambayo tumeweza kuipa jina, inaitwa dawa inayotibia uchawi wa nywele. Dawa inayotibia uchawi wa nywele. Sambamba na kuipata dawa hii, bali bado tutaweza kufanyia dua maalum kama jinsi ambavyo alivyoripoti Mama Aisha radhiallahu anha. Sema lakinahu daa wa daa, sema Mtume usiku ule aliomba dua, akaomba dua kwa maana ya kuomba dua. Kwa hiyo utaweza kuipata. Nikukaribishe wewe ambaye upo hapa hapa Tanzania, kwa sisi tulioko hapa Dar es Salaam utaweza kuipata kwa urahisi, na Ruqya unaweza kuipata kwa urahisi zaidi, lakini hata wale walioko mikoani pia wanaweza wakasaidika kwa kupata dua na kupata dawa yetu hii. Na hata wewe ambaye ulioko nchi za nje, bara Asia, Amerika na kwingineko, tutaweza kufikishia hii dawa ya kutibia uchawi wa nywele na hatimaye ukaenda kupona maradhi yanayokusumbua yasiyojulikana asili yake na chanzo chake ni nini. Na tutakuja kuona aradhi sihr, dalili za uchawi huu, uchawi wa nywele. Sasa hebu jitazame kwamba utakuwa ni miongoni mwa watu wenye kusibiwa na dalili kama hizi, ili uweze kujijua kwamba na wewe umepatwa uchawi wa namna hiyo. Mwanazuoni huwa anasema imma an yajida almarida alaman shadidan fi adwi min a'dha'i jasadi. Sema mtu kujijua kwamba ana uchawi huu wa nywele, karogewa kwa kutumia nywele zake, au nywele zako ndio zimekuwa nyenzo ya kurogwa wewe mwenyewe, atakuwa na dalili hii ya kukuta maradhi, ya kuwa na maradhi mengi aina mbalimbali ndani ya mwili wake huyo mtu, na atakuwa na maumivu ya sehemu mbalimbali katika viungo vyake kwa mwili wake mzima. Hii ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili tunasema wa imma yajidu shalalin lihadha aladwi wa yantaqilu ila adwi akhar. Sema mtu huyu atakuwa na dalili ya pili ambayo ni kupata kupooza kwa kiungo chake, mfano mkono mmoja au mguu mmoja. Lakini pooza hii hata wale ambao waliopatwa na tatizo hili wakirejesha kumbukumbu nyuma, unaweza ukakuta kwamba alianza sehemu moja kisha kile kiungo kikaambukiza kiungo kingine, kama jinsi mwanazuoni huyu anavyosema. Kwa hiyo kama itakuwa ni mkono, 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 mara ikaenda ikawa ni ubavu, ubavu, mara ikawa ni mguu, hivyo mara ikawa ni mdomo, ikawa yani hivyo, katika hali za namna hiyo, kwa sababu ni maradhi ambayo hayadumu katika hali moja.
Lakini pia mwanazuoni huyu akasema wa imma shalali kuliyi lilbadan, anasema mtu huyu anaweza akapatwa na dalili nyingine ambayo ni ya tatu ya kupooza kwa mwili mzima. Mwili mzima akawa amepooza, subhanallah. Na mkajua ni stroke ya kisayansi, stroke ya kibiolojia sijui, lakini mkahangaika mahospitalini, mkampa dawa sijui za kuchua, sijui sindano, sijui vipi, na bado asiweze kupona. Na pengine hata vipimo vyenyewe havionyeshi kwamba huyu ni mgonjwa, lakini kwa macho ya kawaida mnamkuta mtu amepooza katika hali ya namna hiyo. Sasa unasema hii stroke ya namna gani? Kumbe huo ni tatizo la uchawi. Ndugu zangu, ni dawa hii ni mujarabu sana kuweza kutibia maradhi ya aina mbalimbali, hata wale ambao wenye matatizo ya stroke, tena stroke za kichawi, basi njoo uweze kuipata dawa hii. Tutamwelekeza kwa namna gani ya kutumia sambamba na dua maalum tutaweza kumfanyia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili ya nne ya kumtambua mtu ambaye aliyefanyiwa uchawi kwa kutumia nywele zake mwenyewe, anasema wa imma an tu'attila ahad hawasi khamsa min al-amal, as-sam'u, as-basar, ash-shamu, ad-dawqu, al-lams. Sema ima mtu huyu anaweza akawa na dalili ya nne, yani zote hizo zingine akawa hanazo, lakini mmojawapo akawa nao. Mfano akawa na dalili ya nne. Dalili ya nne tunasema ima mtu huyu akapoteza uwezo wa utendaji kazi wa hawasi zake. Hawasi zake tano, ambazo hawasi tano za kila mwanadamu anazo hawasi tano, kama vile kuona, kutazama, kunusa, kuonja, kugusa. Sasa ili mtu uweze kusikia, maana yake lazima uwe na nini? Na masikio. Sasa wengi wamepoteza masikio yao, tena pengine ukubwani, toka utoto anasikia vizuri, alipofikia kuwa masikio yakafa, na wakajua watu kwamba haya ni maradhi ya kisayansi, ya kibiolojia, alipoteza masikio yake, kumbe tatizo ya uchawi. Ndugu yangu, dawa yetu ipo, unaweza kwenda kurudisha hawasi yako hiyo ya kusikia na ikakaa sawa na dua ukafanyiwa. Na wapo wengine hawasi ya pili, nasema basar, kuona. Nasema wapo watu ambao tena wamepoteza macho yao, walikuwa wanaona vizuri, lakini kufika katika miaka ya katikati 25, 15, 30 akapoteza uono wake na akawa tena haoni, akiona anaona tu ukungu tu namna hii, katika hali za namna hiyo. Na akazunguka huku na kule kutafuta tiba za kisayansi za kibiolojia, lakini akawa hajafikia lengo, kwa sababu tatizo asili yake si maradhi ya kisayansi bali ni maradhi ya kichawi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ili kumweka sawa huyu mtu, tunasema dawa yetu hii inaenda kutibia tatizo hilo, kwa sababu ni tatizo asili yake ni chawi, na chawi yenyewe iliyotengenezwa kwa nyenzo kutoka katika mwili wako wewe mwenyewe. Na hata hivyo utaweza kufanyia dua kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na wengine wamepoteza hata ile onjo, yani hajui ladha ya chakula ni ipi, hajui ni harufu mbaya ni ipi, harufu nzuri ni ipi. Mwingine kapoteza viungo na hata ile hamasa, hisia zile zimepotea kabisa katika hali za namna hiyo. Yote haya tunaweza kuyatibia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini dalili ya tano ya kumjua mtu aliyerogwa uchawi kwa kutumia nywele zake, anasema sukari almustasia, ni mtu kuwa na sukari ambayo iliyokwisha shindikana kabisa. Ametumia vidonge kwa namna alivyotumia vidonge, katumia tiba kwa namna alivyotumia tiba, lakini sukari yake imekwisha, bali amebakia kukaa katika masharti tu kwamba usile hiki, usile kile, usile kile, katika hali ya namna hiyo. Lakini ukiangalia kiuhalisia, sukari inayomsumbua yeye ni sukari ya kichawi na wala si sukari ya kisayansi wala ya kibiolojia. Na ndio maana unaweza kumkuta mtu mwingine anasema, yani anatoka nyumbani kwake labda anaenda hospitalini, pengine ni homa tu ya kawaida, anasema ngoja nikajitazame homa yangu, lakini akifika kule kipimo vipimo nakuta kwamba sukari yake imezidi kweli kweli, katika hali ya namna hiyo. Na mtu anashangaa, hii sukari ya vipi? Mbona sukari yako iko juu sana eti? Hivyo yani. Lakini kitu kingine tunasema isabati bidaghti dami, kupatwa na pressure. Pressure za kichawi, watu wanarogwa pressure za kichawi, tibia pressure, pressure hizi, mtu kila siku tu roho inamwenda yani subhanallah, subhanallah, Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Tibia pressure, pressure haiishi.
Kumbe ni presha za kichawi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo haya yote mambo ya sukari, haya ya kichawi, sijui presha za kichawi, ukiipata hii dawa tutakupa maelekezo kwa namna gani ya kwenda kuitumia. Nadhani mmeshatumia dawa nyingi sana za presha na mpaka sasa bado hamjajua nini suluhisho lake. Mmeshatumia dawa nyingi sana za sukari na mmeshashindwa kujua nini suluhisho lake. Lakini kwa dawa hii itaenda kutibia sukari ambayo inakusumbua, ambayo kitaalamu tunasema imeshindikana, pressure iliyokushindikana kwa vipimo na tiba za kisayansi, kwa sababu sisi kwa upande wetu tunaweza kujua kwamba tatizo lako hilo lina mahusiano makubwa na mambo ya kichawi. Kwa hiyo tutakupatia dawa hii na kisha tutakuombea dua kama jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopata kuomba kwa sababu ya matatizo haya kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama dalili nyingine ya kumjua mtu ambaye aliyepatwa na uchawi huu wa nywele, anasema wujudu ahlami mukhifa wa muz'ija athnai naumi, ni mtu kupatwa na dhiki ya kifua, anadhikika kweli kweli, Yani anasema wujudu ahlami mufzia, yani kupata nini zile ndoto zenye kufedhehesha, ndoto zenye kutisha, Mtu usingizini anaota mpaka unasema subhanallah, huyu kitu gani huyu? Basi hizo ni ndoto zinazokutambulisha kwamba tayari wewe umeshapatwa na uchawi wa nywele zako wewe mwenyewe, ndio nyenzo za kutengenezea uchawi huo, na tayari umeshaingia ndani ya mwili wako, na haraka sana jitahidi uweze kupata tiba. Lakini dalili nyingine tunasema shuuru bi alami haddat fi muakharati dhahr au sadr lilmar'ati, ni mtu kuwa anasikia maumivu makali sana hii sehemu ya kiuno chake katika hali za namna hiyo. Lakini pia vile vile hata katika kifua cha mwanamke huwa anajisikia hali iliyokuwa nzito. Lakini sudai nisfi alhadi, kupata maumivu makali sana ya kichwa cha upande mmoja, yani mtu anakuwa anaumwa kama ni upande wa huku kichwa cha upande mmoja tu basi, au kama ni mbele tu huku basi ni huko huko tu, kama ni huku nyuma basi ni, kama ni katikati basi kichwa kinauma katikati tu, katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema adami wujud raghbati fi itimami amaliyati aljinsia, ni mtu kukosa raghaba, yani ile hamu, hamasa, hisia katika tendo la ndoa. Wengi huanza kujiona kwamba labda mimi sina nguvu za kiume, mimi sina vile, mimi sina vile. Hapana, kumbe nguvu za kiume wewe unazo vizuri kabisa, wallahi unazo vizuri kabisa, isipokuwa network imekatika hapa katikati. Kumbuka tulivyoanza kueleza kipindi chetu hichi cha uchawi wa nywele, mwanzo kabisa tulielezea kwamba uchawi huu unapotengenezwa unazalisha jini la shetani la kijini na kuja kujikita katika ubongo wa mwanadamu. Kama utakuwa uliweza kusikiliza kipindi cha kwanza, na kama hujasikiliza rudia sehemu ile ya kwanza, ndio tulianza kwa nukta kama hiyo. Sasa basi, lile shetani linapokuja kukaa katika ubongo wako, kumbuka ubongo ndio ikulu ya kila kiungo katika mwili wako. Ili kiungo kiweze kufanya kazi katika hali inatakiwa, lazima ubongo ndani ya ikulu ya kiungo hicho ndani ya ubongo uwe una sensi katika hali iliyokuwa nzuri. Sasa basi, ili mwanamume aweze kuwa ni mtendaji mzuri wa tendo lile, na asiwe yani aweze kurudia kwenda safari ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anaunganisha hapo hapo bila kusema kwamba anapumzika. Lazima ubongo wake uwe una sense lile jambo muda wote yani, na kutuma zile kemikali katika mwili wake, na mwili unakuwa umesisimka muda wote. Sasa kiungo hiki kumbuka nacho kina ikulu yake ndani ya ubongo, maamrisho yake yapo katika ubongo, ndio ile utendaji kazi. Sasa shetani hilo linapokuwa limekaa eneo hilo, pia likishakata network ile fuse ikikatika tu ikichomolewa, maanake hata huku nako pia kuna kufa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wapo watu ambao wamerogewa uchawi kwa kutumia nywele zao wao wenyewe, na hatimaye ikawafikisha wakawa hawana hisia ya tendo la ndoa, hawana hamu ya tendo la ndoa, hataki kuolewa, hataki kuoa, yani hivyo, yani katika hali ya namna hiyo mpaka watu wanasema huyu mtoto si riziki tena huyu.
Yaani maana yake kwamba hata kiungo chenyewe tena hakina kazi. Kumbe kwa sababu ya vitu vilivyokwisha ingia katika mwili wake. Kumbe tungeweza kumpatia dawa yetu hii kwa idhini yake tabaraka wa taala, angerudia kwa vizuri na hatimaye kuwa mlingoti chuma, bendera chuma, na kamba yake ikawa ni chuma kweli kweli, kama jinsi tulivyokuwa na dawa yetu ambayo pia inaitwa kwa jina hilo hilo, mlingoti chuma, bendera chuma. Ikhwan, ndugu zangu, yapo mambo mengi sana ambayo ningependa kuendelea kuelezea kwa idhini yake tabaraka wa taala, lakini itoshe tu kwamba yapo mengi sana ambayo yanawazonga watu kwa sababu ya kutengenezewa uchawi kupitia nywele zao wao wenyewe. Zitunze nywele zako, kuwa makini na nywele zako, lakini pia hata ukiwa ni makini namna gani, mchawi akizihitaji hizo nywele anakuja kuzichukua kama hujaweka tawidhati mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama hujaweka ile aliyosema qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahina, tena mwisho kama min sharri alwaswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nas. Kumbe yote haya tuweze kuepukana nayo, tujilinde kwa Mwenyezi Mungu. Haya, leo hii hukubahatika hivyo, ndio kashachukua nywele zako, tukuache hivi hivi uendelee kuathirika? La hasha, bali tutaweza kutibia kwa dawa yetu hii na sambamba kukufanyia dua maalum kwa idhini yake tabaraka wa taala, na inshallah sote tukae katika afya iliyokuwa bora na kumrejea Mola wetu subhanahu wa taala. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.